Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limevitangaza virusi vya corona kuwa janga la kimataifa. Tangazo hilo limefuatia hatua za kupiga marufuku usafiri kati ya mataifa na kuahirisha matukio yanayowaleta pamoja watu wengi. Miji kadhaa nchini Marekani imefuata mfano wa ile ya barani Ulaya kufuta mikusanyiko yote mikubwa. Uamuzi wenye uzito zaidi ni marufuku ya safari za ndege kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya uliotangazwa na Rais Donald Trump wa Marekani. Katika tangazo la WHO, shirika hilo limesema kuenea haraka kwa virusi vya corona na ukali wake vimetokana na uzembe wa hali ya juu katika kushughulikia ugonjwa huo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema hadi asilimia 70 ya watu nchini humo wanaweza wakaambukizwa wakati virusi hivyo vikisambaa duniani bila ya tiba. Wanasayansi katika taasisi ya kimataifa ya chanjo mjini Seoul, Korea Kusini, wanasema utafiti wa chanjo ya virusi vipya vya corona upo katika kiwango cha majaribio ya maabara, wakati dunia ikipambana kutafuta suluhisho la mlipuko huo. Visa vya maambukizi ya virusi hivyo kote duniani vimepindukia 124,000, ambapo watu wapatao 4,500 wamekufa kutokana na virusi hivyo, wengi wakiwa kutoka China, Italia na Iran.